Baada ya dakika 90 kukamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba katika hatua ya robo final CAF Champions League. Bwana, tunaenda kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club, wataenda kutuambia kwamba wameonaje mchezo wao kati ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Je, walitarajia wataweza kufuzu katika hatua ya robo finali kwa mara ya tano mfululizo? Tupo na baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wamekula uzi wa kimataifa. Kwanza brother, amependeza.
Asante sana.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana. Tumebarikiwa.
Ushindi wa leo una maana gani kwenu mashabiki wa Simba?
Kwanza tunapeleka salamu za pole kwa rais mstaafu wa awamu ya pili Dr. Ali Hassan Mwinyi. Vile vile tuliahidi bana kwamba hiki ni kisasi, ni mechi ya kisasi. Tumekwenda kulipa kisasi kikamilifu. Tuliwaambia tutawapiga goli 6 na kweli 6 zimetimia. Tumewaonesha kwamba nani legend, nani legend wa mashindano haya. Waliamaa kocha wao aliongea sana, akaleta maneno mengi sana kwenye mitandao, akasahau mpira, akashindwa kuongelea mpira. Sisi tumeenda kumuonesha mpira unachezwa vipi. Wameingia uwanjani, wameweka mambo yao, madawa yao, mwisho wa siku madawa yao yamepotea, mpira umepigwa mwingi, Chama kafunga, Jobe kafunga kama tulivyoahidi mashabiki zetu kwamba jambo limeenda kutimia na mpira umechezwa mzuri kabisa.
Na kocha wenu Benchika, hali yake katika kikosi cha Simba siku hadi siku mnazidi kumwonaje nyewe kama mashabiki?
Kwa kweli kocha hana baya. Kocha hana baya, kocha kuna kitu anakiingiza kwa wana Simba, tunatakiwa tuvumilie sana kwa sababu kuna jambo linaingia ambalo hatukuwa nalo nyuma pale. Tunaona physical, tunaona chemistry ya timu, muunganiko mchezaji mmoja mmoja, wanavyopasiana, wanavyotengeneza nafasi za kufunga. Kwa hiyo timu yetu inakwenda vizuri chini ya kocha wetu Benchika. Kwa hiyo Benchika ni kocha mzuri na endelee kuwepo Simba. Kama alikuwa na mkataba wa miaka 3 basi wamuongezee mingine 3 iwe 6. Tuendelee kupambana naye.
Benchika sita mingine, brother, hongera kwa ushindi. Lakini pia umeona mabadiliko gani katika kikosi cha Simba?
Binafsi nilitegemea leo kukutana na boli kama lile. Nilitegemea kwa sababu nilikuwa naamini uongozi wamekaa na wachezaji wamewahamasisha vilivyo vya kutosha. Na semaji kwa kweli nampongeza, akafanya kazi kubwa, kahamasisha vya kutosha, watu wamejitokeza, wamekuja. Ambao waliogopa kuja kesho na kesho kutwa mechi nyingine wao wenyewe watakuja bila hamasa. Binafsi nimeshukuru, mpira umepigwa mkubwa, nilitegemea kukutana na mpira kama huu. Ila sikutegemea kukutana na goli 6. Goli 6 ni surprise kubwa. Kwa hiyo jinsi gani Simba tumeheshimisha nchi. Binafsi na majonzi ya Mheshimiwa Rais mstaafu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Binafsi Simba naishukuru sana, naipongeza Simba na uongozi wote, wametutendea mema sana makubwa wanachama. Kwanza tunaisikia tuko burudani. Simba tunaongoza kwa pointi 9 na magoli mengi. Nadhani Simba ndo tuna magoli mengi kwenye michuano yote ya shirikisho kwa nani ligi ya mabingwa. Simba nadhani tutakuwa tunaongoza magoli kwa sababu mechi hii tumeshinda magoli 6. Binafsi sikutegemea, nashukuru sana Simba, nashukuru uongozi, serikali kwa ujumla, ulinzi, kila kitu kilikuwa safi. Simba naishukuru sana binafsi.
Unawaambiaje wale ambao wanamfananisha Chama na Pacome?
Yaani kwanza binafsi, kwanza Chama kuna pasi moja alipiga Chama, ndugu zangu wakanipigia nyumbani simu kwamba kulikuwa kuna vyombo vimedondoka kutoka juu ya kabati. Glasi, yani kuna hasara imetokea, lakini binafsi naenda kuilipa ile hasara. Glasi kama 8, pasi hiyo glasi kama 8 zimevunjika.
Ni pasi tu hiyo.
Kwa hiyo najua nikienda nitaenda kuweka sawa. Hizo glasi nitarecover. Pasi ya Chama. Kwa hiyo na washangaa wale walikuwa wanamlinganisha Chama na Pacome. Chama ni mtu mkuu, mtu mwingine tofauti na Pacome. Pacome mdogo, yani ni mdogo sana kwa Chama. Chama kaifikisha robo finali Simba mara 4 mfululizo. Chama. Pacome kaifikisha wapi? Yanga. Ndio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wachambuzi waangalie sana kuchambua. Yaani wanamlinganisha Chama na Pacome, yani ni mbingu na ardhi. Chama ni mtu mwingine hatari sana.
Upande wa pili pia wanasema kwa upande wa Zimbwe ameisha, shule yake imeisha. Kwa mchezo wa leo mtazamaje Mohamed Hussein?
Binafsi naona mchezaji wa Simba yoyote leo alikuwa yuko na asilimia kubwa sana. Yaani kila mtu alikuwa na morali, anautaka mpira kipindi cha kwanza mpaka cha mwisho. Ndio maana walikuwa wanataka kuongeza magoli zaidi ya 6. Kwa hiyo yani na morali ya kutosha na amani. Nadhani mtani hadi saizi anaanza kuiogopa Simba kwamba sasa tukikutana na mtani, namtaka mtani hata kesho asubuhi ni mgaragaze hapa Lupaso, hapa hapa Lupaso. Mtani achomoki hata kesho asubuhi namtaka. Naamini wanachama washabiki wa Simba wataujaza uwanja hata nikutana na Yanga leo na kesho. Tumetuma salamu Yanga saizi lazima habari kwa mimi ni mkubwa wake na pointi 9 kwenye robo finali, na pointi 9, yeye ana 8. Kwa hiyo ni mdogo, ameshinda magoli 4 Lupaso, mimi nimeshinda magoli 6. Namuonyesha kwamba yeye ni mtoto kwangu, bado mdogo, asijifananishe na mimi na robo finali 4 mfululizo. Yeye ndo kwanza ya kwanza, na nadhani hapa ndo anaishia hapa, hawezi kuendelea. Malengo yetu tuende nusu finali, naamini kwa kikosi hiki kinatufikisha hadi nusu finali na tutafanya surprise ya kwenda hadi finali binafsi.
Ni furaha ya Akikwambia bwana amefurahishwa na ushindi wa goli 6 katika uwanja wa Benjamin Mkapa Estadio Lupaso, ambapo tumekuja kutazama mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi kati ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Wanakuambia magoli 6 ni mengi kweli ambayo wao kama wao walikuwa hawajayatarajia. Endelea kutazama Jehova Jireh TV, sisi tunakuletea yale mengi kabisa ya kimichezo ambayo yanaendelea kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa.